He was Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad, mercy upon mankind. He was Muhammad sallallahu alayhi wa
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Bado tuko katika mwendelezo wa kipindi chetu Huyu ni Mtume Wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na leo nitagusia kidogo katika kuzaliwa kwake. Na nitaanza kwa kumwanza baba yake Bwana Abdullah. Nafikiri yeye ni mtoto wa 10 katika ndugu wa watoto 12, japo kuwa wote wanawake na wanaume ndugu zake yani wako 14, lakini yeye ni mtoto wa 10 katika watoto wa kiume wa Bwana Abdullah. Bwana Abdullah alizaliwa mwaka 545, akaishi kwa baba yake, na yeye na Bwana Abu Talib ni ndugu wa baba mmoja mama mmoja, ambaye Abu Talib ni baba wa Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wa karramallahu wajha, na ni khalifa wa nne katika makhalifa walioongoka. Alipofikia miaka 24, Bwana Abdullah, baba yake Bwana Abdul Muttalib alimtafutia mke ambaye ni Bibi Amina binti Wahab. Akaozeshwa wakati ni kijana wa miaka 24. Wakaingia naye ndani mwaka huo 570 AD. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu akatia baraka ndani ya ndoa ile. Mwezi ule ule Bibi Amina akashika mimba ya kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya muda mdogo, Makuraish au watu wa Makka au Waarab walikuwa wana mazoea ya kwamba mtoto akizaliwa basi kuna karamu inafanywa, lakini Bwana Abdullah alikuwa hana uwezo wa kifedha. Basi Bwana Abdul Muttalib akamtaka Bwana Abdullah amchukue Sham wakafanye biashara kwa ajili wapate pesa za kufanya karamu kwa mtoto wake wa mwanzo ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Abdullah wakachukuana wakaenda Sham wakafanya biashara. Alhamdulillah, wakati wanarudi akafikia Madina. Madina akaishi pale, akakaa kwa muda mchache, lakini kufika akapatwa na homa ya malaria, ambayo homa hii ilikuwa ni maarufu sana katika mji wa Madina. Kwa hiyo kwa muda mfupi muda wa mwezi mmoja akaugua, muda wa mwezi mmoja. Baada ya kuugua muda wa mwezi mmoja, basi Mwenyezi Mungu akamhitaji, akafariki na akazikwa pale pale Madina, na Bibi Amina akachukuliwa na Bwana Abu Talib akaishi nyumbani kwake mpaka akaja akajifungua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kujifungua, maajabu mingi yalitokea, miujiza mingi ilitokea. Kwa hiyo Bibi Amina akawepo pale kwa muda kwa shemegi yake Bwana Abu Talib. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuzaliwa akaenda akaitwa babu yake. Babu yake akaja kwa furaha kubwa sana, akaja akamchukua, akampeleka mpaka kwenye Al-Kaaba, akamwombea dua na akamsomea mashairi mbalimbali kama watu wa sira wanavyotuambia. Na baada ya kumrejesha siku ya saba akampa jina la Muhammad, ambaye jina la Muhammad ilikuwa kwa Waarabu, ilikuwa jina hili ndio yeye wa mwanzo kupewa jina hili. Na Waarabu akashangaa kwa nini wanampa jina hili? Akamwambia ndio, Nataka siku moja huyu mtoto aje ashukuriwe na kila mtu, na kama alivyotaka yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jina la Muhammad amelianza yeye tangu kwenye mlango wa pepo ambayo limeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jina la Muhammad ni jina tukufu na jina lenye kushukuriwa. Nafikiri kwa haya machache tutakuwa tumemfahamu kimukhtasar mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
He was Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muhammad, mercy upon mankind. He was Muhammad.